Wakulima kwamba unachukua mbolea hii, matumizi sahihi ni haya, anatakiwa akaweke. Lakini pia na hata uhifadhi, kwamba mbolea inatakiwa ihifadhiwe sehemu gani, sehemu ambayo haina maji, huko sehemu kavu. Kwa hiyo mkulima akishaelewa na mwingine atamuelimisha mwenzake, watakuja kufanya na tija itaonekana.
Wakulima bado wanahangaika sana na mbolea. Kwa hiyo ushauri wangu mkubwa kwa serikali, wawasaidie zaidi au wapeleke huduma zaidi kwa mawakala walio vijijini, kwa sababu hawa ndio walio karibu zaidi na wakulima.
Tumekwenda mbali sana, kiwanda hichi kimekwenda mbali sana kwa sababu imekwenda kuweka thamana. Kwa hiyo ugomvi huu mnaosikia ya wakulima kwa mama inakwenda kutokomea Tanzania, kwa sababu wakulima wafugaji ambao ndio wanaleta shida nyingi mara kwa mara, vita kati ya wakulima na wafugaji, wataweza sasa kujiweka katika makusanyo ambayo watafuga mifugo, watakusanya ile samadi kwa ajili ya soko la kampuni. Kwa hiyo ni ukombozi kwa wafugaji pia wa hapa Tanzania.
Wito wetu sisi kwa agro-dealers kama serikali, wawe waaminifu kwa wakulima, mbolea iweze kupatikana kwa urahisi. Tatizo kubwa ni mabadiliko ya tabia nchi. Hatukuzoea hali ya hewa ya hivi ya kuchelewa kwa mbolea, kuchelewa kwa mvua na au mvua chache. Huu ni wakati wa msimu wa kuandaa mashamba. Mbolea.